Ili uzidi kuwa wa kwanza kupata habari zetu na matukio, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe katika chaneli yako ipendayo ya Stori Zote. Asante.
Karibu mpenzi pendwa wa chaneli yako ipendayo ya Stori Zote. Katika siku ya leo, katika somo lako la ujasiriamali, nimekuletea jinsi ya kusindika machungwa kutengeneza jam. Jamu kwa kutumia machungwa. Jamu hutengenezwa kwa kuchemsha matunda na kuongeza sukari nyingi na limao. Lakini kabla sijaendelea kukuletea somo hili, usisahau kusubscribe katika chaneli yako ya Stori Zote ili uzidi kupata madarasa na elimu mbalimbali. Katika kuandaa jamu kuna vifaa vinahitajika ili tuweze kufanikisha zoezi hili. Kwanza kabisa uwe na jiko, sufuria, meza, mwiko, chujio safi, mizani, chupa ya kufungashia bidhaa yako, kipima joto kama utakuwa nacho, kalili au tunaita seal ya kufunikia ili hewa isitoke. Uwe na rebo kwa ajili ya bidhaa zako, kisu, mashine ya kusaga matunda iwe ya mkono au umeme kwa kutumia blender. Kazi kwako. Malighafi za kutumika katika kuandaa hii jam, lazima uwe na machungwa yaliyoiva vizuri, sukari safi nyeupe itapendeza, malimao yaliyokomaa vizuri, maji safi na salama. Sasa njia za kutengeneza hii jam kwa kutumia machungwa, zipo njia kadhaa, naomba ufuatane na mimi kwenye njia moja hadi nyingine. Hatua ya kwanza kabisa, chagua machungwa yaliyoiva vizuri na ambayo hayajaoza wala kushambuliwa na wadudu waharibifu wa mazao. Hatua ya pili, osha kwa maji safi na salama machungwa yako. Hatua ya tatu, utamenya machungwa yako na malimao kwa kutumia kisu maalum cha kumenyea matunda au mboga. Sawa? Lakini hatua inayofuata, hatua ya nne, kata machungwa na malimao katika sehemu mbili kwa kutumia kisu kisichokuwa na kutu, kisha kamua juisi. Yaani unakata limao au chungwa katikati, then unakamua juisi. Hatua inayofuata, chuja juisi kuondoa mbegu kwa kutumia chujio safi. Then unachemsha maganda meupe ya machungwa au malimau ili kupata pektini. Kisha acha maganda yapoe. Yaani juisi tulikamua wakati tumekata malimao na machungwa katikati. Then yale maganda ya ndani ambayo yalitoa juisi unaenda kuyachemsha kupata pektini. Kisha acha, tunayaacha yapoe. Tukishayachemsha, tukishaacha yapoe, tunayasaga maganda kwa kutumia mashine ili kuweza kupata rojo. Rojo ni uji mzito baada ya kusaga hayo maganda. Hatua inayofuata, tunachanganya juisi na rojo. Ile juisi tuliyoikamua tunachanganya na rojo tuliyoipata baada ya kusaga maganda. Hatua inayofuata, tunapima uzito wa mchanganyiko ili kupata uzito kamili wa huo mchanganyiko kwa kutumia mizani. Then tunaweka sukari katika uwiano wa kilo 1 ya mchanganyiko kwa kilo 1 ya sukari. Yaani kilo 1 ya mchanganyiko, usipime kwenye lita. Pima uzito wa sukari kilo 1 inaenda na kilo 1 ya mchanganyiko wa juisi na yale maganda yaliyosagwa rojo. Msichanganye ukaweka uzito ukapima na kwenye lita, hapana. Pima kwenye mzani mchanganyiko na mzani unapima huo kwa kutumia mzani huo unapima sukari. Haya, unakoroga mpaka sukari yote iyeyuke. Baada ya kufanya hivyo, hatua inayofuata unachemsha ukiwa unakoroga hadi mchanganyiko upungue kufikia nusu ya kiasi cha awali. Sawa, kwenye sufuria yako, kwenye chombo chako. Pima kwa kutumia kipimio maalum refractometer ili kupata asilimia kati ya 68 hadi 60 hadi 72 ya sukari, au pima kuona jamu kama imeiva kwa kutumia kipima joto ambacho kitasoma nyuzi joto 100 25.5 centigrade. Hapa kama utakuwa na thermometer. Lakini kama unataka uwe mjasiriamali ambao unaendana na ubora wa bidhaa zako, hivi vitu vinapatikana madukani. Unaweza kununua thermometer bei rahisi na hiyo refractometer. Lakini kama unataka kutengeneza locally, basi hakikisha unachemsha vizuri ili uzito wako na ujazo wako wa awali upungue ili kuweza kupata kile kiwango ambacho kinahitajika kama una hivyo vifaa. Njia nyingine ni ya kutumia mwiko. Sawa, unachota jamu kwa kutumia mwiko na ipoze haraka. Ukishapoa imimine kwenye kisahani. Ukiona inadondoka katika matonye mazito mazito, hii ni dalili kuwa jamu imeiva. Unaweza usiwe na hivyo vifaa, lakini je, kupima kama jamu yako imeiva? Unachemsha then unatumia mwiko kama wamama wanavyotumia mwiko au kijiko kupima uzito wa uji wanavyoukoroga. Ndio hivyo hivyo njia hiyo hiyo inayotumika. Hatua inayofuata, ikifikia kiwango hicho, ipua na jaza kwenye chupa safi za kioo na au chupa zozote ambazo ni nzuri, utafungashia bidhaa zako na kuacha sentimita 1 kutoka juu ya kingo ya mdomo wa chupa. Kisha funga vizuri kwa kutumia vifuniko imara. Yaani usijaze mpaka juu, jaza kama wanavyojaza bidhaa soda kwenye chupa, unaacha sentimita 1 ili kuwepo na hewa. Sawa? Weka maji kwenye sufuria hadi kufikia nusu ya kimo za chupa. Zile chupa zako ambazo umeziweka jamu yako unaziweka kwenye sufuria. Ukishaziweka kwenye sufuria umezipanga, unaweka maji kwenye sufuria. Hakikisha maji yanafikia nusu ya zile chupa, urefu wa zile chupa. Then unachemsha kwa muda wa dakika 25 hadi 30. Hizi dakika 25 hadi 30 unazihesabu pale tu maji yanavyoanza kuchemka. Then unaacha zipoe. Zikishapoa unaweka kalili. Kalili ni sealed na lebo. Sawa? Unaweka sealed na lebo, yani ionyeshe kwamba hii chupa haijafunguliwa toka ifungashwe. Baada ya kufanya hatua hiyo, hatua inayofuata unahifadhi joto la kawaida. Hifadhi jamu yako kwenye joto la kawaida. Jamu iliyotengenezwa kwa njia hii, kwa kufuata hatua hizi muhimu zote, inaweza wa kuishi kwa muda wa mwaka mmoja bila kuharibika kabisa kama utafata hatua hizi. Kumbe ni njia nzuri sana ya kuhifadhi jamu na ikakuingizia kipato, wewe mama, wewe baba, wewe kaka, wewe kijana. Matumizi ya jamu. Jamu hutumika pamoja na vitafunwa kama vile mikate, miogo, maandazi na keki. Hutumika kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya kuongeza hamu na ladha katika chakula. Asante, ulikuwa na mimi mtaalamu wako msindikaji wa stori zote, na kuomba usisahau kusubscribe na kucomment. Comment zote zitajibiwa on time.